Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil, kuleni. Peponi watu wataambiwa, Mungu atujalie katika hao. Kuleni na munwe hani'an, kwa furaha, hakuna kuogopa, sijui itanitia sukari, tanitia pressure, tanipandisha cholesterol, sijui tanipandisha nini. Peponi hakuna kuogopa tena, wewe swaga tu wewe. Na hii zawadi Mungu alotupa atuambia bima aslaftum, kwa yale mlioyatangulia, fil ayyamil khaliya, siku zile za duniani. Duniani nyinyi mlikataa kula mkafunga kwa ajili yangu mimi, leo sasa kuleni. Je, ulikuwa Ramadhani nyinyi mwafunga jua kali, lakini kwa huoni jua wewe, husikii njaa, husikii kiu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi leo nakulipa kula. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja wasaimina wasaimati, na wenye kufunga wa kiume na wa kike, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao wa kiume na wa kike, wadhakirina Allaha kathira, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wa kiume sana. Ona, angalia, kwenye kufunga hakuna sana, kwenye kuhifadhi tupu hakuna sana, lakini Mungu akisema kutajwa yeye hataki kutajwa kidogo. Katika kitu ambacho kwamba Mungu hataki kidogo ni dhikri. Hakuna mahala utakuta mtaje Mungu hata kidogo. Iko ittaqun nara walau bishaqqi tamra, iko kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Lakini kwenye dhikri utakuta dhikri imetajwa kwa aina mbili, imma kathira au akbar, wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ona, imma dhikri we akbar kubwa, au dhikri we kathir. Hawa Mwenyezi Mungu asema a'adda Allahu lahum, Mungu amewaandalia. Ya salam, ya salam. Yahi, usiangalie kitakachokuandaliwa ulichoandaliwa wewe, angalia alokuandalia wewe nani. A'adda Allah, ya salam, khalas, hapa tosha. Allah ndo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema a'adda Allahu, Mungu ndo amewaandalia lahum maghfira, kuna msamaha hono hautoi ila yeye Mwenyezi Mungu. Kisha wa ajran adhima, malipo yalikuwa makubwa sana. Al-azim a'adda lana ajran adhima. Al-azim, Mungu alokuwa mkubwa ambao kwamba ukubwa wake hakuna wezao kuuelezea. Wajua, mathalan mimi kama Izudini nije nimsifu tajiri, seme bwana ule tajiri sana bwana, ule ana senti kweli kweli, mimi mwenyewe sina chochote. Kweli wewe utatoka useme kumbe ule jamaa tajiri, mmemsikia shekhe anavyomsifu. Lakini aje ule tajiri ambao kwamba wewe wamkubali kwamba huyu ni, sijui mmenifahamu hapa, aje lile tajiri lile ambalo kwamba wewe alikubali kwamba hili ni jitajiri, aseme jamanini, katika matajiri fulani bwana ni tajiri, si mchezo. Sasa wewe utamchukulia vipi? Utamchukulia vipi Abdul Qadir huko? Yani mathalan, au kwa jambo jingine, mimi hapa ni msifu player niseme ule hodari kucheza, ule bwana katika wachezaji bwana number 1. Wewe mwenyewe hujui kama kucheza boli, ukipewa kulipiga hulijui. Lakini aje ule mchezaji wewe wamjua huyu ni mchezaji, aseme bwana katika wachezaji mimi nimemkubali ni fulani. Utamwona huyo mchezaji ni aina gani? Kwa sababu amesifiwa na mtu ambaye kwamba wewe wamkubali kwamba huyu. Kadhalika aje shekhe ambaye kwamba wewe ona shekhe kama huyu kiboko, yeye kisha aseme bwana katika mashekhe mimi niwakubalio Mombasa ni fulani. Wewe utamwona huyo shekhe ni aina gani? Sasa hakuna wezao kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mkubwa kwa Mwenyezi Mungu. Sijui mmenifahamu? Haiweze, manake akija president wa kikawaida kawaida tu akasema president fulani, lakini aje president mathalan kama hivi sasa Putin ule wa Russia aseme katika marais mimi nawatambua ni fulani, utasema hata Mrussia mwenyewe anamkubali, hata Mwamerika mwenyewe, si ndio hivyo?
Mimi sizungumzii mambo ya kwamba ni kweli si kweli, lakini ndivyo ilivyo kwamba katika nchi ambazo sasa hivi za kubalika, au nchi ya Korea iseme au China iseme bwana, mimi katika nchi ambazo nazitambua kwa kutengeza vitu ni nchi ya Kenya. Utasema hata China bwana yatutambua. Umenifahamu? Au Kenya iseme bwana katika nchi ambayo kwamba nimeipiga saluti kwa corruption ni fulani. Kama Kenya imeikubali hiyo nchi, hiyo nchi ni kiboko. Maana sidhani kama kuna nchi yaweza kutuingia sisi katika, kuna nchi zimeendelea, kila nchi ina sifa yake. Kenya kwa corruption number 1. Sasa miona pia kuna corruption ya hiyo kutangazwa. Kenya kuna corruption jamani. Sasa iseme nchi ya Kenya ipige saluti, iseme bwana mimi nimemsaluti nchi fulani kwa corruption. Maana kwamba hiyo nchi ni kiboko. Si ndio? Sasa hawezi kumzungumzia adhim illa al-azim, na hakuna adhim mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kuzungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu ila mkubwa, na kwa Mungu hakuna mkubwa. Ina maana sasa namna utakavyosawirisha ukaambiwa Mungu mkubwa, shati wewe mwanzo wewe mkubwa ndio utaelewa maana ya mkubwa. Wajua hajui maana ya utajiri ila tajiri. Ni kweli si kweli? Hajui maana ya utajiri. Maana kwa mtu bwana aweza kupewa opportunity, mtu akaja akakwambia bwana dola 10,000 hizi. Oh. Kumbe hiyo ni mtu yuwapewa ni allowance yake tu ya safari. Wewe kwako waona khalas, sasa ushakuwa nini? Kwamba umaskini kwa heri. Hiyo ni allowance. Mtu ametoka Maka kwenda Madina, kuna mkutano, allowance yake dola 10,000. Wewe kwako umepewa ndio na khalas maisha yako wewe sasa kuisha. Khalas, alhamdulillah, Mungu amekupiga yua, kumbe hata si nyota. Sijui mmenifahamu hapa? Sasa Mwenyezi Mungu angalia asema wenye tabia ya kufunga funga wa kiume na wa kiume, Mwenyezi Mungu aadda lahum, amewaandalia wao kitu cha kwanza maghfira, msamaha, kisha wa ajran, kuna malipo, malipo yenyewe ni adhim, makubwa. Yani al-azim aadda lana ajran adhima. Ya salam, kweli yaweza mtu aweza kuwa kitu kama hichi asikithamini? Atakuwa hana akili huyo. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu atuambia kullu hasana, kila jambo jema, jema lolote ulifanyalo, bi ashri amthaliha, hulipwa 10. Jema lolote ukilifanya malipo yake ni 10. Yaani ukifanya, ukiswali wapata thawabu 10. Ukinisema maneno mazuri wapata thawabu 10. Ila 700 dhifin, ina uwezekano mpaka kwenda kwenye malipo yakafika mpaka 700. Tena dhif zaidi ya 700. Ni ngapi? Zaidi ya 700. Lakini asema illa siyama, isokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzibi, sijaweka saumu yalipwa ngapi katika kitu ambacho kwamba hakina limit ya malipo ni saumu. Yaani leo mtu akakuuliza bwana, mimi nikifunga Ramadhani siku ile ya kwanza napata ngapi? Hakuna weza kujua. Hata malaika hawajui. Hawajui. Ya Rabbi tumwandikie ngapi? Ni atiani mimi hiyo. Hiyo iko kwenye file special. Mwenye nayo ni Mwenyezi Mungu. Hata malaika hawajui ile saumu ya fa innahu li, hiyo saumu ni yangu. Wa ana ajzibi, na mimi ndo nitailipia. Haya malipo mengine yote utapewa na malaika. Kuna malaika wamewakilishwa. Haya, mpe malipo yake ya swala, mpe malipo yake ya sadaka, mpe malipo yake ya kukaa, ya kumfurahisha mwenzake, mpe malipo yake ya kumuondoshea stress mwenzake, mpe lakini saumu li Mungu asema ni yangu, wa ana azibi, na mimi ndo nitalipa.